Kwa jina ni Engineer Weransari Munis, ni meneja wa Ruwasa mkoa wa Kilimanjaro. Wakala wa Maji Vijijini na Usafi wa Mazingira Vijijini kwa mkoa wa Kilimanjaro, tunao miradi mbalimbali tunaotekeleza katika mkoa wetu. Tunao miradi takribani 27 ambayo tayari wakandarasi wapo site na wanatekeleza miradi kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Na hii miradi ni miradi ambayo ina thamani ya bilioni 15 katika maeneo mbalimbali. Na hapa sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha mapokezi ya Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2022. Tunao miradi ambayo tumeielekeza kuwekewa mawe ya msingi, mingine kuzinduliwa na mingine kutembelewa na Mwenge wa Uhuru kitaifa. Kule Same tutakuwa na mradi ambao unatembelewa, utazinduliwa, mradi wa Kisiwani. Ni mradi ambao tayari umeshakamilika na unatoa huduma. Unahudumia watu zaidi ya 7,000 na una thamani ya milioni 526 hivi. Na wenyewe tutauzindua katika hii wiki ambayo tutakuwa na Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu. Lakini pia katika wilaya ya Mwanga tutakuwa na mradi wa kuweka jiwe la msingi, mradi wa Kwanyange Kivisini. Mradi mkubwa una thamani ya milioni 668 unatekelezwa, lakini kwa sasa hivi uko kwenye hatua ya utekelezaji, umefika asilimia takriban 52. Na kule Rombo pia tunao mradi unatekelezwa, mradi wa Njoro. Huu unatumia fedha za Uviko. Na wenyewe unakaribia kukamilika kwa asilimia 50. Tutaweka jiwe la msingi pale na mbio za Mwenge, utatembelea pale na utaweka jiwe la msingi, na ni mradi ambao una thamani ya milioni 667. Lakini kule Hai pia tutakuwa na mradi wa kutembelea na mbio za Mwenge. Ni mradi mkubwa na wenyewe kabisa ambao kwa upande wa vijijini tunaweza kusema ndio mradi mkubwa kuliko wote. Una thamani ya takriban bilioni 3.4 na ni mradi ambao unaenda kuhudumia watu wengi sana, na hasa mji wa Bomang'ombe ambao una takriban watu 30,000 pale. Kwa hiyo unaenda kutatua kabisa changamoto ya maji pale katika ule mji wa Bomang'ombe. Huu mradi utatembelewa na mbio za Mwenge na wataona maendeleo ya ule mradi kwamba umefikia wapi. Kwa ujumla miradi ambayo tunayoitekeleza katika mkoa wetu ni miradi ambayo inanufaisha watu zaidi ya 324,000, na kama nilivyokwisha kusema ni miradi zaidi ya 27 inaendelea kutekelezwa na mingi imeshakamilika. Huu Mwenge utapata fursa ya kutembelea michache niliyoitaja tu, lakini mingi inatoa huduma na wananchi kwa kweli imeleta impact kubwa sana kwao, kwa sababu maeneo mengi ambayo tumetekeleza hii miradi ni maeneo ambako wananchi walikuwa na shida kubwa sana ya maji. Walikuwa hawana maji kabisa, wengine miundombinu ilikuwa imeharibika kabisa, kwa hiyo hata huduma haipo. Wengine ni vyanzo vipya kabisa tumevitafuta vya kuweka maji, kwa hiyo changamoto ya maji kwa sehemu kubwa tumeitatua.